Asubuhi na mapema, sauti za ndege mwituni huamsha wakaazi katika mji huu wa Marsabit wanaosafiri kuelekea miji ya Bubisa, Maikona, Kalacha, Dukana na North Horr hulazimika kutoka mji huu mapema kabla umande wa ardhini kukauka. Safari ya mapema itawasaidia kuvuka jangwa la Chalbi kabla ya miale ya jua kuongeza makali yake. Safari yetu ikawa kutafuta sehemu ambayo wakazi wanadai kuwa kemikali za kinyuklia zilikuwa zimezikwa. Kemikali wanazoamini ndizo zinazobebwa na maji ya mvua na kuchanganyika na yale yaliyoko katika visima vya maji wanayoyategemea. Kama alivyotueleza, aidha huenda kemikali hizi zikawa na madini ambayo husababisha seli za mwilini kugeuka na kuwa saratani kwa wanadamu. Baada ya masaa 2 hivi, tukawasili katika mji mkuu wa Maikona kando ya jangwa la Chalbi na kukaribishwa na vitita vya mawe na saruji. Haya yakiwa makaburi rasmi ya mji wa Maikona, wengi wa waliozikwa hapa wakikisiwa kuwa wagonjwa wa saratani. Mawe haya ni dhihirisho kuwa uhaba wa maji katika eneo hili umefanya lishe kwa mifugo wao kuwa adimu na wakazi wanalazimika kunywa maji yoyote watakayopata katika maeneo haya ya jangwa. Tunakaribishwa na habari kuwa mmoja wa wagonjwa wa saratani alikataa kata kata kupokea matibabu katika mji huu wa Maikona. Tunakutana na Arbe Adano anayeugua saratani ya titi, lakini akaamua kusubiri kifo badala ya kufanyia operesheni ya kuliondoa titi lake. Kwake operesheni hiyo ni ghali mno ikizingatiwa hali yake ya uchochole. Arbe Adano ana umri wa makamu na hana ajira. Mtoto wake amesalia kuwa msaidizi wa kumpikia na hata kumfanyia kazi za nyumbani. Mishipa kifuani mwake imevimba na kushindwa kupitisha damu. Uvimbe huu kifuani ukidhihirisha kuwa saratani aliyonayo ya titi inazidi kuongezeka iwapo hatafika hospitalini kukatwa. Uchungu anaohisi unaendelea kumtoa kijasho chembamba, lakini kwake kufanyiwa operesheni ni kama ndoto tu, hana mbele wala nyuma.
Yoo waan irra naa jira, yoo inni dhibi dhibiin natti hin daramne wanni akkubaaluu diduu jirti. Yoo ammoo yoo waan irra naa jiran allee guldeemaani akkasumaani yoo inni dhibi dhibiin natti hin daramne gojja ammoo narra kutanii inni faa achi fagaraa faa wana urata.
Alichosalia nacho ulimwenguni ikiwa sura hii ya furaha ya mwanawe na ucheshi alionao. Mumewe alimtoroka na kumwacha huku mwanawe asitambue ni kitu gani kinachomwangamiza mama yake.
Dhabetti karaa dhukkubaan manatti du'uu jira. Waan ofiin qarqaar dhabee namni dhibiin na qarqaarullee hin jiru. Ilmeen dhiirti hin qabu, ilmeen xixiqqoo kanuma walumaan mana maffamee waliin manatti hafe dhukkubaan.
Pale fununu zilipoanza kusikika kuwa huenda kaskazini mwa Kenya kuna mafuta, ndoto ya Wakenya ilikuwa imekaribia kuwadia kwa mara ya kwanza tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Mwaka huo huo, serikali ya Kenya ikaweka mkataba wa pamoja kuchimba visima vya mafuta na shirika la Canada International Assistance Corporation. Katika muda huo, taifa la Kenya liligawanywa katika maeneo tofauti yaliyoaminika yana uwezo wa kupatikana mafuta. Ni katika kanda hizi tatu za Block 10A iliyofahamika kama Anza Basin kaskazini mwa Kenya, Block 1 kwa jina Mandera Lugh Basin kaskazini mwa Kenya na kupakana na taifa jirani la Somalia na Ethiopia, na kanda ya Block L17 na L18 eneo la Lamu katika pwani ya Kenya. Uchunguzi wa KTN ulizingatia eneo hili la Anza Basin la Block 10A lililo na ukubwa wa kilomita 14,747 mraba katika kaunti ya Marsabit. Kulingana na ripoti iliyotayarishwa na wizara mbalimbali ikiongozwa na ile ya mazingira mwaka 2009, shirika la mafuta la Amoco lilitajwa pakubwa kuhusika na shughuli ya kuchimba visima vya mafuta katika eneo hili la Chalbi, huku mashirika mengine yakichimba visima vya Ndovu 1, Duma 1 na Kaisut 1. Shirika la Amoco Kenya Limited lilichimba visima vya Sirius 1, Bellatrix 1 na Chalbi 3 kaskazini magharibi mwa Anza Basin na kisima chingine cha Hothori 1 kusini mwa kanda huu. Mafuta yaliyopatikana hayangetumiwa kuletea Kenya mapato kupitia uuzaji wake. Kwa muda huu wote tayari mashirika husika yalikuwa yametumia takriban shilingi dola milioni 10 kwa shughuli hii kote nchini, shughuli iliyositishwa mara moja na ukawa ndio mwisho wa ndoto kwa wakazi wa eneo hili la Chalbi na Wakenya kwa jumla.
Lakini kilichotushangaza zaidi ni habari tulizopokea kutoka kwa watu waliofanya kazi pamoja na mashirika haya ya uchimbaji mafuta, waliotueleza yalituacha na mshangao mkubwa. Tukalazimika kutafuta ukweli kutoka kwa jangwa hili la Chalbi, jangwa ambalo umezika ukweli kuhusiana na shughuli zote za kuchimba mafuta. Wafanyikazi waliohusika na shughuli ya kuzika kemikali ambao wanaamini kuwa kemikali hatari za nyuklia. Tunapatana na mmoja wao, Motori Aibor, ambaye pia anaendelea kuishi katika eneo hili. Idadi kubwa ya wazee wenzake waliohusika na shughuli ya kuzika kemikali ambazo hawakujua ni za nini waliaga dunia.
Kuna wakati ya kuchimba alikuwa kuna machanganyiko mengi sana, iko choka, kitu kama choka nafanana choka, kitu kama nafanana simiti na mafuta ndio walikuwa wanaweka huko na kuchimba. Alikuwa wanachimba kitu kama mafuta nyekundu kama damu ndio walikuwa wanamagia. Mimi alikuwa si tofauti kwa sababu yeye hakuwa na ujuzi ya mambo kama hiyo, lakini anaona tu kwa macho vile hawa wanamwagia kitu kama hicho.
Mzee Aibor anakumbuka vyema yale waliolazimika kufanya wakati wa kuzika kemikali hizo. Tulitaka kujua kiwango cha hatari kwa wale wanaoishi karibu na jangwa hili la Chalbi, huku mwanasayansi kutoka chuo kikuu cha Kenyatta Daktari Richard Oduor akitueleza kuwa huenda kuna uwezekano wa kuchipuka kwa mionzi ya nyuklia pale visima vya mafuta vilivyochimbwa.
Certainly, the risks are imminent. Usually when there is exploration, and I'm not claiming to be an expert in mining in this one, there's likely that there is excavation of things that otherwise should stay underground. They are being exposed to the surface. And if that so happens that some of these underlying rocks could be containing higher levels of radionuclides that could be emitting ionizing radiations, and we are talking about alpha, beta, gamma, and many other ionizing radiations. These ionizing radiations can cause mutation.
Wakati zingine, wakati ya drilling wanafunga bendera ile nyekundu, sisi tunafungwa pua kwa kitambaa, alafu tunatoka tunaenda mbali. Saa hiyo ni saa ile wazungu peke yake Afrika banatakiwa huko. Alafu baada ya nusu saa au saa moja tunaambiwa rudi, hakuna kitu sasa, kitu kingine inatendeka.
Shirika la Amoco lilisitisha shughuli ya kuchimba visima vya mafuta huku wakaazi wakidai kuwa lilianza kuzika bidhaa ambazo wafanyikazi wa Amoco kama vile mzee Aibor na wenzake wasifahamu ni nini. Ikijaribu kutathmini uhusiano kati ya shughuli za kuchimba mafuta na mkurupuko wa saratani eneo hili la Chalbi, ripoti hiyo ya NEMA na Wizara ya Mazingira inaonyesha kuwa idadi ya wagonjwa wa saratani ya koo inaongezeka kwa kiwango kikubwa katika eneo ambapo mashirika ya kimataifa yalichimba visima vya mafuta. Kulingana na ripoti hii, kisima cha Bellatrix 1 hakikufukiwa vizuri baada ya shughuli hiyo ya uchimbaji kisima cha mafuta. Ripoti hiyo inasema kuwa vifaa walivyotumia kuchimba kisima hicho bado vimeachwa kiholela bila kufukiwa. Mapendekezo ya ripoti hiyo yaliitaka Wizara ya Barabara, Huduma kwa Umma na Ujenzi kutoa gari aina ya buldoza kufukia uchafu huo ulioachwa nyuma, shughuli ambayo miaka 4 baadaye haijatimizwa.
Waafrika alikuwa watu sita wametoka kutoka nje. Hawa tu ndio walikuwa wanakaribiana, wanafanya kazi pamoja. Sisi tunaambiwa tujitenge mbali, wafanyakazi ile ingine yote alikuwa mbali.
WHO and International Radiation Board that controls the activities about radiation in the world certainly recommend that human beings that are not working in radioactive environments as part of their occupation should not be exposed to certain levels of ionizing radiation. Because if you do, then you are at a risk of succumbing to cancer at different time points.
Ile kitu alikuwa hawa wakati ya kuchimba, ile kitu hawa na maga zaidi ni kitu gama, ina kitu gama, kila aina gama ndio walikuwa wanatumbukiza huko zaidi, wanasika huko jerken, wanapeleka mbali, akiwa bado funguika, wanapeleka mbali, alafu baadaye trakta ndio nauma analeta na tumbukiza ndani.
Ni taswira ambayo inajirejelea katika mtaa huu wa Ola Sharamo Tura, eneo la Kalacha. Wazee wanaoishi hapa wanatueleza kuwa mashirika ya kuchimba mafuta yalizika magari katika vitita hivi vya changarawe kwa haraka kabla ya wao kuondoka. Mzee Dalacha Bala na mwenzake Kuri Tura walituonyesha sehemu ambayo gari aina ya tingatinga ilikuwa imezikwa.
Hii guru mingine Kenya Oil naweka hapa. Samahani, Kenya Oil naweka hapa.
Wakati huo wawa iko na kasi, wawa wakati huo na kasi, naendesha na kasi. Hawa grupu ya kasi nakaa hapa, hata hawa muda mrefu nakaa hapa. Nakaa hapa, baadaye hawa wanahama, hii kitu nabaki hapa, tinga nabaki hapa.
Na ndani ya mchanga.
Ndani ya mchanga.
Nag inni fuudham ganna jirri hin beeku, ammoo wagga ganna 10 walumaa nu sibiilii waliin armi jirra. Ganna 10 walumaan armi jirra. Nam fuudhsu nam inni mari'atee ni fuudhe hin beeku. Nam laf qote keessa guurrate arge.
Katika shughuli yetu ya kutafuta sehemu zilizozikwa kemikali, wakazi walidai kuwa huenda mashirika ya kuchimba mafuta yalikuwa na ajenda ambayo wao hawakuifahamu. Katika eneo hili la Kalacha tunapatana na mgonjwa mwingine wa saratani ya koo. Kwa muda mchache tuliokuwa tukisubiri kumhoji, anashindwa kuvumilia uchovu. Mzee huyu anajipumzisha kwa godoro hili nje ya nyumba yake. Mkewe anashika tama na kuachwa na fikra chungu nzima hadi pale mzee huyu anapopata afueni ya kuzungumza nasi.
Kuraan dabre na sibitali meeroo dhaqe. Biimmanii lubbuu tarmaan walitti gaggaluu jira. Foon bira laga keessa kenne foon kunneen biimmee anaan jedhe. Eegi foon karaa keessa na kutanii silaa foonuu du'a akka lameen du'e didi. Akkasii wanni nu isin qarqaaru hin jirtu gale irra deebi. Si'aloo dhufe.
Huu ukawa mwisho wake kufika hospitalini angalau kupokea matibabu. Kwake anasubiri tu dakika, saa, siku na hata miezi hadi pale siku yake itakapowadia. Hana budi kujimudu na dawa za kumwondolea maumivu hadi pale maisha yake yatakapotua na kumwondolea masaibu anayoyapitia. Taswira inajiweka wazi katika sehemu hii katikati ya misitu inatudhihirishia kuwa kulikuwa na shughuli za kuchimba na kufukia vitu visivyojulikana. Tulilazimika kutafuta ukweli kutoka kwa wakazi wa sehemu ambazo mashirika ya kuchimba mafuta waliendeleza shughuli zao. Tuliendelea na msako wetu kutafuta maeneo haya yaliyozikwa kemikali kufuatia uelekezi wake mzee Motori Aibor aliyechimba mashimo ya kuzika kemikali hizi kwa mikono yake miwili. Ikiwa wazi ni visima vilivyochimbwa kati ya mwaka 1988 na mwaka 1989, KTN ilikuwa na wakati mgumu kuvipata katika eneo lililosahaulika kando ya jangwa hili la Chalbi ambako misitu ilikuwa ikiendelea kunawiri. Na baada ya masaa 4 tukafika katika kisima cha kwanza kilichochimbwa na shirika la Amoco Bellatrix 1, mojawapo ya kisima kilichofukiwa kwa haraka na kemikali hii inayojulikana kama bentonite ama drilling mud kwa lugha ya Kiingereza iliachwa ikitapakaa kando yake. Ni kemikali ambayo imewavutia mifugo kuilamba na kufurahishwa nayo wakati wa malisho, jambo ambalo wakazi vilevile walidhania kuwa ni chumvi ya kupika chakula na kuitumia kwa mapishi. Niko katika kisima cha Bellatrix 1 ambapo kampuni ya Amoco ilikuwa ikichimba mafuta miaka 80, lakini punde tu baada ya kusitisha shughuli zao, wakazi wanaoishi kando kando ya jangwa la Chalbi wakaanza kupata ugonjwa wa saratani. Je, huenda ikawa uchafu walioacha nyuma ndio chanzo cha masaibu yao? Sio hao pekee, baadhi ya wakazi walifukua bidhaa na kemikali zilizozikwa hapa na kuzitumia nyumbani. Sehemu hii tuliyofika katikati ya jangwa la Chalbi ilitudhihirishia kuwa wakazi walijaribu kufukua na kutumia madebe yaliyotumiwa kubeba kemikali hizo na hata kutumia vipande vya mbao kama kuni.
Certainly, if you are burying something, you don't want it exposed, or you don't want it to get in contact with the people around or animals or just the biotic aspect of things, the living aspect of life. And that is a possibility that by only solution burying them, it means they are sort of toxic or dangerous to life.
Kwa wakazi wa kaunti hii ya Marsabit akiwemo Motori Aibor, jambo ambalo hawafahamu ni kwamba huenda kilichozikwa kikahatarisha uhai wao.
Those things that were otherwise buried should stay buried. The moment they get exposed for whatever interest, which could be they want to use it out of ignorance and all that, they are already in contact with that which should otherwise be buried. So there is a risk of topical corrosion, like directly you are touching it, that is on the surface.
There is risk of it now you ingesting it because of your carelessness and perhaps the ignorance on what it could be containing. You will be using the same hands or fingers to feed, and therefore you're ingesting that.
Kulingana na ripoti ya mwaka 2009 iliyotayarishwa na wizara mbalimbali ikishirikiana na shirika la kulinda mazingira nchini la NEMA, kisima cha Bellatrix 1 hakikufukiwa vizuri baada ya shughuli hiyo ya uchimbaji mafuta. Mapendekezo ya ripoti hiyo yaliitaka Wizara ya Barabara, Huduma kwa Umma na Ujenzi kutoa gari aina ya buldoza kufukia uchafu huo, shughuli ambayo miaka 4 baadaye haijatimizwa. Visima vingine vilivyoachwa na uchafu ambao wakazi wanasema kuwa ni kemikali za nyuklia ni visima vya Sirius 1 na Chalbi 3. Jangwa ambalo liliaminika kuwa na uwezo wa kutoa mafuta na kuimarisha uchumi wa taifa ukabadilika kuwaangamiza viumbe wakiwemo wanadamu. Tuliwasili katika jangwa hili la Chalbi wakati jua lilipokuwa utosini, sehemu ambayo shirika la Amoco lilikuwa limechimba kisima cha mafuta cha Chalbi 3. Kando ya kisima hiki, vigae vya mbao na uchafu wa kila aina ulikuwa umetapakaa baada ya wakazi kujaribu kufukua na kuzitumia kwa shughuli zao za nyumbani. Ni mikebe hii iliyotuvutia zaidi, hasa kwa yale tuliyoelezwa na mzee Motori Aibor.
Ile kitu alikuwa hawa wakati ya kuchimba, ile kitu hawa na maga zaidi ni kitu gama, ina kitu gama, kila aina gama ndio walikuwa wanatumbukiza huko zaidi, wanasika huko jerken, wanapeleka mbali, akiwa bado funguika, wanapeleka mbali, alafu baadaye trakta ndio nauma analeta na tumbukiza ndani.
Vilevile aina ya vyandarua maalum walivyokuwa wakitumia kufunika mizigo hii ilisalia kuchomoza ardhini baada ya wakazi kufukua na kuzitumia kufunika nyumba zao. Pale mvua ikitarajiwa kuwa baraka, inawaletea mikosi na wanapoteza mifugo pindi tu wanapokunywa maji katika visima mbalimbali kaunti hii ya Marsabit. Visa vya mifugo kufariki masaa chache baada ya kunywa maji vimekuwa vikiripotiwa katika vijiji vya Maikona, Kargi, Kor, Bubisa, Dukana na North Horr. Si mara moja au mbili, wakazi wanalazimika kuwafungia mifugo wao pale mvua kubwa inaponyesha.
After oil exploration was done here, we had a big loss of animals due to the water poisoning. If I can give you the figures, the shots, that is goats and sheep, were 7,000. We had 5 donkeys, 10 cows, and 10 camels.
As long as that content is the chemical is dissolved in water and the water is drained to the rivers or to the water bodies and you draw it, depending on the concentration, you are totally at risk. When it gets underground, and it also depends on the amount of rain that will allow it to percolate to the water table down underground. The moment it gets to the water table, it's now a shared sort of contamination underground.
Pale msimu wa mvua unapoisha, jangwa hili la mauti bado linaendelea kuwasababishia masaibu kutokana na kilichozikwa. Ugonjwa wa saratani hapa ukiwaandama kama kivuli, kila msimu, kila siku, kila mwaka na kuwaangamiza. KTN ilitaka kubaini uhusiano wa shirika la Amoco na shughuli waliotekeleza baada ya kumaliza kuchimba visima vya mafuta, lakini tukawa na wakati mgumu kuwasiliana nao. Ripoti ya Wizara ya Mazingira inadhihirisha wazi ugumu waliopata kufikia shirika la Amoco, hasa kuwataka kuondoa uchafu walioacha katika kisima cha Bellatrix 1. Shirika hilo tayari lilikuwa limebadilisha majina yake baada ya kununuliwa na mashirika mengine makubwa ya kuuza mafuta ulimwenguni. Shirika la Amoco lilianzishwa mwaka 1889 kama Standard Oil nchini Marekani na mmoja wa waanzilishi wa taifa hilo John D. Rockefeller. Mwaka 1998 liliungana na British Petroleum BP na kubadilisha jina hadi Amoco BP na baadaye kubadilishwa hadi BP linavyofahamika sasa.
Kuna wakati wale ninaishi pamoja, hiyo wakati hata mimi ni changa sana. Mwaka yangu ni kama 15, 16. Wakati wamefanya utafiti ya mafuta. Watu wanarelate kwa kuna kitu imewekwa hapa kwa Chalbi Desert. Na hata kama cancer imeanza kwa njia nyingine, watu wanasema wana Tupa kidole huko, wanasema kuna kitu mbaya pengine imewekwa hapa, na kuna utafiti mwingine imefanywa. Sasa niseme sio hiyo.
Katika kijiji cha Bubisa tunakutana naye Chiri Wario anayeugua saratani ya koo. Chiri anajikaza kuwasha moto kuwatayarishia watoto wake chakula, lakini kama wenzake hana pesa za kutosha za matibabu.
Lapheen na ejjee agoodan na ejjee na tarsaase kenna deema. Na tarsaasa agoodi kun akkan na tarsa na baqa na baqa ammuutallee akkasuma na baqa kenna deema. Jennaani uda akkasumaatuyyuu sibitaala kushii dhaqee taarsa jedhanii qorsa tokko na kennanii qorsa kaan na goomsuu didee, inni na goomsuu didee jennaan sibitaala deema. Sibitaala Naaroobii deema. Jennaani wanni tokko bira tokko laaga kenna gakkaaya. Kana dhukkuba arginaan jedhan. Akki an deemeef akkasi.
Umaskini wake huenda ukawaacha watoto wake mayatima. Wasilojua ni kuwa huenda wakaachwa bila ya mtu wa kuwapikia tena. Kwao ni kama ndoto ambayo itasalia kuwa ndoto tu hadi pale suluhu ya kuzuia vifo kupitia saratani itakapopatikana.
Maombi yetu zaidi kwa kila njia, tunataka serikali yetu watafute wataalamu, watafute njia wananchi wanasaidika. Sababu wamekuwa na wasiwasi, wanasema serikali ina maarifa, ina nguvu, ina mkono mrefu, wanakuja kwetu. Ni namna gani hii ugonjwa serikali imeshinda kila kitu, ni namna gani mambo ya cancer ambaye ametuadhiri zaidi imeshinda.
Binadamu wameisha. Yes, tungetaka msaada sana kwa serikali sana. AIDS wacha, hata siku hizi watu wakufi, dawa imepatikana. Hii watu nakufa kama mbuzi bwana. Si kazi yetu ni kusika watu tu. Tungetaka dawa kwa serikali, msaada kwa serikali.
Kila jua linapotua ndivyo matumaini yao ya kupata suluhu dhidi ya ugonjwa huu wa saratani inavyozidi kudidimia, wengi wakielekezea kidole cha lawama vyanzo vya maji eneo hili la Chalbi, maji ambao hawana budi kuyachota. Mohamed Mahmud nikiripotia KTN katika eneo la Kalacha, kaunti ya Marsabit.